Wanasiasa mnaonisikiliza, nataka niwaambie msituchanganye. Siasa na kanisa huwezi ukavitenganisha kutokea zamani. Ndiyo maana zamani watawala wa kisiasa walikuwa wanasimikwa kanisani. Huwezi ukavitenganisha hivi vitu, na hii ndio inasababisha mkiwa nje ya kanisa mnakula rushwa, mnafanya mambo ya ajabu kwa sababu mnajua hatuko kanisani. Kumbe maandiko yanatuambia chochote mnachokifanya mnatakiwa kukifanya kama kwa Bwana.
Sema amina, kwa sababu unavyotamka yale unayoyatamka ndivyo yanavyokuwa. Don't downplay the speakings of your mouth. Usidharau yale mambo unayoyakiri kwa kinywa chako. Na ndio maana ni muhimu sana unakiri kitu gani. Ni muhimu sana kuangalia unakiri mambo gani, kwa sababu kile unachokikiri ndicho kinachokuwa. Katika Injili, nadhani ni Injili ya Luka, Yesu anapokutana na Petro akamuomba atumie mtumbwi wake. Baada ya mahubiri akawaambia, mtweke mpaka kilindini. Wakasema, Bwana, tumevua usiku kucha lakini hatujapata kitu, ila kwa neno lako, at thy word, kwa neno lako ile. Wakaambiwa tweka mpaka kilindini. Kwa nini? Inawezekana usiku kucha walipokuwa wanavua walikuwa wa maji ya kina kidogo. Yale mambo mazuri na matamu, utamu wa maisha yako hauko kwenye kina kidogo. Furaha ya ndoa ulio nayo, furaha ya kazi ulio nayo, furaha ya biashara ulio nayo, furaha ya huduma ulio nayo haipatikani kwenye kiwango, kwenye kina cha maji, kwenye kina kidogo. Yanapatikana mambo mazuri ya chochote ulicho nacho kwenye maisha yako inapatikana ukienda viwango vingine. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni wakati wa kuenda viwango vingine. Ni wakati wa kuenda viwango vingine. Kanisa la Habari Maalum lazima liende viwango vingine. Nasema kanisa la Habari Maalum lazima liende viwango vingine. Waliokuwepo kwenye mkesha, wale ambao hamkuja, mlikosa mambo makubwa sana. Kanisa la Habari Maalum, simama kaa, simama, simama kaa, simama kaa. Imetosha, imetosha. Simama kaa, simama kaa, imetosha. Tunataka kusonga mbele, tunataka kuinuka zaidi. Kanisa la Habari Maalum ni wakati wa kuinuka zaidi. Kanisa la Habari Maalum ni wakati wa kuinuka zaidi. Ni wakati wa kuinuka zaidi. Hata wewe unayetazama mahubiri haya, ni wakati wa wewe kuinuka zaidi. Haleluya! Imetosha, imetosha. Labda ngoja nisome sasa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 1. Tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukiizunguka, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Hebu sema kuzunguka milima siku nyingi. Kuzunguka milima siku nyingi. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha.
Ulivyozunguka kwenye hiyo biashara ya mtaji wa 100,000 yatosha. Ulivyozunguka kwenye hicho cheo, una miaka 10 haujawahi kupanda cheo, yatosha. Ulivyokaa kwenye huduma ambayo haikui haiongezeki, vyatosha. Idadi ya washirika katika kanisa la habari maalum miaka yote iko vile vile, inafanya nini? Vyatosha, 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 imetosha. Mlivyozunguka, nazungumza kama nabii wa Bwana, natamka kama nabii wa Bwana. Kila ninachokitaja na kitamkia as a prophet of God, ya kwamba kama ni idadi ya washirika kuwa katika kiwango hicho, imetosha. Kiwango cha kiroho cha kanisa la habari maalum, na wewe unayesikiliza, kilicho ambacho kimekuwepo miaka hiyo yote, yatosha. Anasema Bwana wa majeshi, yatosha. Akasema geukeni upande wa kaskazini. Hebu sema kugeuka. Sema kugeuka kuelekea upande mwingine. Umezunguka, tumezunguka, nimezunguka miaka ya kutosha tangu ulivyookoka. Tangu ulivyookoka leo ni miaka mingi, lakini ukijipima kiwango cha maendeleo ya kiroho chako ni kama mtu anayezunguka pale pale. Sasa Bwana ameleta huu ujumbe ya kwamba imetosha kukaa maeneo yale yale, imetosha kubakia viwango vile vile. Kutoka sura ya 14, kwa viwango vingine nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu, kwa viwango vingine. Huu ni ujumbe ambao unatakiwa uchangamke. Ni kuabudu chini ya mbawa zako, chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mbona unanililia mimi? Kwa nini hujagundua ya kwamba sio wakati wa kulia, ni wakati wa kuchukua hatua ya kwenda mbele. Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nimetumwa na Bwana kwa neno lake kumtamkia na kumtangazia kila mmoja. Ni wakati wa kusonga mbele, ni wakati wa kwenda mbele, nyuma hapana. Nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi, sitarudi. No turning back, no turning back. Ni mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, kwenye maombi mbele kwa mbele, kwenye utoaji mbele kwa mbele, kwenye kusoma neno ni mbele kwa mbele, kwenye kumjua Bwana ni wakati wa kwenda mbele, hapana kukaa unalialia. Mchungaji hata hanioni, mchungaji hata hajanitembelea, wazee wa kanisa hata sijui, sijui kama hata hivi hata kunifahamu wananifahamu. Unakaa unalia, Bwana anasema na wewe, acha kulia. Akamwambia Musa, Kwa nini unanililia mimi? Sio wakati wa kunililia. Waambie wana wa Israeli wachukue hatua 1, 2, 3 kuendelea mbele. Sio wakati wa kubakia pale na kuanza kulia na kujihurumia. Ni wakati wa kusonga mbele. Mungu ni Mungu ambaye anataka kuona tunasonga mbele. Tunasonga mbele kimaendeleo, tunasonga mbele kielimu, tunasonga mbele kiroho. Ila sasa tusisonge mbele kimaendeleo alafu kiroho tukabaki chini. Takuja kuwaeleza baadaye. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka daraja moja hata la utukufu mwingine. Ngoja nisome kwenye hii tafsiri ya kawaida. Wakorintho wa pili sura ya 3. Mungu anataka tuende utukufu mwingine. Ni mstari wa mwisho kabisa. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kwa vile kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Tuongeze Waefeso sura ya 4, Efeso 4 na mstari wa 13. Wote tutakapoufikia umoja wa imani, tutakapoufikia, manake tunatakiwa kutoka mahali na kuanza kuelekea mahali ambako tunaelekezwa. Tutakapoufikia umoja wa imani, maana hapa mwanzoni bado hatuna umoja wa imani. Mwingine haamini hiki, mwingine haamini kama Yesu anaweza kuponya ukimwi, mwingine anaamini. Lakini mpaka tutakapofika mahali kila mmoja tukisema ukimwi Yesu anaweza kuponya, kila mtu anaitikia amina bila kuwa na mashaka. Mpaka tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana. Kumbe kuna kumfahamu lakini sio sana. Kumfahamu sana muona wa Mungu hata kuwa mkamilifu. Sasa wale ambao wanajita, unajua sisi wanadamu sio wakamilifu, sisi wakamilifu, ndio maana anajitetea, ameyakoroga, halafu anaanza kutetea huo udhaifu kwa sio sisi wanadamu sio wakamilifu, lakini Yesu, neno la Mungu linatuagiza, linatuonyesha hivi, hata kuwa mtu mkamilifu. Inawezekana kuwa mtu mkamilifu kwa neema ya Bwana, inawezekana kuwa mtu mkamilifu hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Iko hivi, tunapookoka Yesu anaingia ndani yetu, anatuanzishia safari ya kuelekea kwenye utimilifu wake. Utimilifu huo unaweza ukawa kilomita kadhaa. Anapotuokoa anataka tuanze hiyo safari. Kila inapoitwa leo, maisha yako ilivyokuwa jana, uwe unaelekea kwenye utimilifu wa Kristo, uwe unaelekea kwenye sura na mfano wa Kristo, uwe unaelekea kwenye tabia na mwenendo wa Kristo. Ifike mahali Watu wakikutazama, badala ya wewe kuwatambulisha na kuwaambia ya kwamba mimi nimeokoka, kitendo cha kukuona tu, kwa vile you are progressing well towards the fullness of Christ, unaendelea vizuri kuelekea kwenye utimilifu wa Kristo, hauhitaji kuwaambia ya kwamba mimi nimeokoka, lakini ile manifestation, ule udhihirisho wa tabia ya Kristo ambao watauona kupitia maisha yako, huo ndio utazungumza na wao na kuwaambia ya kwamba huyu binti sio wa kawaida, huyu binti sio muhuni, huyu lazima ameokoka. Wao wenyewe waone kwa macho yao, yani sio mpaka uanze kujitetea. Unajua mimi huwaga nasali kanisa la Kipentekoste. Usitutishie na jina la dhehebu. Dhehebu halimtishi chochote shetani. Shetani haogopi dhehebu. Shetani anamwogopa Yesu aliyedhihirishwa ndani ya maisha ya mtu. Kadri tunavyoendelea kumsogelea Yesu, kadri tunavyoendelea kuelekea kwenye ule utimilifu wa Kristo, kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, ndivyo ambavyo Kristo anaendelea kudhihirishwa kwenye maisha yetu. Kwa lugha nyingine, viwango vyetu vya kiroho, viwango vyetu vya maisha yetu kwa ujumla vinaendelea kumdhihirisha Kristo kila iitwapo leo, hadi inafika mahali watu wanasema kweli huyu amempokea Yesu, kweli huyu ameokoka. Mungu ni Mungu wa mabadiliko, Mungu wa kufanya upya mambo. Mungu kila siku ni Mungu wa kufanya mambo mapya. Yeye mwenyewe ni mpya kila siku. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, lakini ni mpya kila siku. Huwezi ukamzoea, hazoeleki. Huwezi ukamweka kwenye kona fulani ukasema huwa anatokeaga hivi, huwa anaonekanaga hivi, huwa anazungumza hivi. Ukikariri hivyo utapishana naye. Yeye ni mpya kila iitwapo leo. Alivyokutokea jana si atakavyokutokea kesho, si atakavyokutokea kesho kutwa. Weza aliyoachilia ndani yako kwa siku inayofuata, kwa sababu changamoto utakazokutana nazo ni mpya. Kesho inahitaji the new anointing to face the challenges of tomorrow. Kesho inahitaji upako mpya. Usikae na upako wa jana. Yeye ni Mungu wa mabadiliko. Yeye ni Mungu wa mambo mapya. Kila itwapo leo habakiagi sehemu ile ile. Yeye ndiyo maana hata maisha yetu anataka yaende viwango vingine. Anataka maisha yetu yaende viwango vingine. Anataka kiroho chako kiende viwango vingine. Anataka kiwango chako cha maombi kiende kiwango kingine. Nakumbuka nilipookoka, tulipofundishwa kuomba, nilikuwa siwezi kuomba hata dakika 20, maneno yanaisha. Lakini wakatutia moyo, wakasema ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakufundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikashangaa, dakika 20 nazipiga, dakika 30 nazipiga, ikafika saa 1, ikafika masaa 2, ikafika mpaka masaa 6, unapiga magoti masaa 6 ndipo unasema amina. Alafu ukiamka ukiangalia, mbona nimeanza kuomba sasa hivi tu, masaa 6 yamekatika. Kwa nini? Kila itwapo leo Mungu anataka viwango viongezeke. Jana ulikuwa huwezi kuomba dakika 20, Na leo hauwezi, na kesho, na wiki ijayo, na mwezi ujao, halafu upo umeridhika tu. Mungu anataka tuende viwango vingine, na kwenye hivyo viwango vingine ndiko yaliko mambo mazuri. Ndio maana Petro akaambiwa tweka mpaka kilindini. Umekalia kuvua kwenye maji ya kina kidogo miaka yote, mwishowe mpaka samaki mmewamaliza kwenye kina kifupi, halafu mnasingizia maisha yamekaza, vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza wapi? Mnafanya mambo yale yale tu, mwaka wa kwanza ni yale yale, kuomba kule kule, ni mtu wa kulialia tu miaka yote. Mimi mama, mimi hata elimu sina. Una visingizio vingi. Nimekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana. Achana na visingizio, achana na visingizio. Pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango. Haijalishi huna elimu, pandisha viwango. Ingawa kama una fursa ya kusoma, soma, nenda shule. Kama kuna fursa ya kwenda shule, nenda. Ila kama haipo, usiwe na wasiwasi. Wewe pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango. Endelea kukua katika maisha yako, endelea kuongezeka. Mtu mmoja alisema hivi, katika maisha haya ogopa sana kwamba kitu kinachoongezeka kwenye maisha yako ni miaka tu. Leo Mama Samia tumemwambia ameongeza mwaka kutoka 59 kwenda 60. Na wengine ambao mlizaliwa mwezi wa 8 tarehe ya leo mmeongeza nini? Sasa ogopa kwenye maisha yako kama kinachoongezeka ni miaka tu. Mungu hataki uongezeke miaka peke yake. Mtu mmoja akasema, Biblia inasema kichwa chenye heshimuni kichwa chenye mvi, wakimaanisha kwamba kichwa chenye mvi kina hekima. Lakini akasema, lakini tusisahau hata wapumbavu huwa wanazeeka. Hata wajinga huwa wanazeeka. Kwa mvi haiwezi kaa kigezo peke yake. Je, huyu mtu wakati wa maisha yake alikuwa anaongezeka kwenye hivyo? Alikuwa anaongezeka kwenye hizo dimensions? Ogopa sana kutokupanda viwango, viwango vya ufahamu, viwango vya kifedha, viwango vya kiuchumi, viwango vya kielimu, huku miaka inaongezeka. Ogopa sana. Hela huna, tukiongea mashamba huna, mke huna. Ngoja vingine naweza vinaweza vikaumiza watu nikiendelea kuvitaja, lakini unavijua. Elimu kopo, wanasemaga watu wa wapi hiyo kopo? Kopo. Yaani vile vingine vyote ambavyo vinatakiwa kuongezeka, kilo zile zile, kila ukipima uzito kilo 58 tu. Yaani hamna kinachoongezeka. Ndio inafika mahali kwa sababu hamna kinachoongezeka, unakuwa mtu mwenye uliyejaa manunguniko. Kwa nini? Ukiangalia kushoto huoni chochote cha kukufariji, kulia huoni chochote cha kukufariji, nyuma ndio usiseme, mbele unakoenda ndio panatisha zaidi. Mwisho wa siku unakuwa mtu uliyejaa manunguniko. Kwa nini? Viwango haviongezeki.
Wengine kwa sababu ya kutokuongezeka viwango, anafika mahali anaanza kuendea watu kwa waganga wa kienyeji, wale ambao mambo yao yanabadilika, viwango vyao vinapanda. Anaenda na jina, anachukua picha. Kipindi fulani Mungu akaniambia eti kuna mtu alichota mchanga wa nyayo zangu. Alichota mchanga wa nyayo. Sasa sijui alienda nao wapi, lakini ninachojua kuna lori moja nilisoma lilikuwa limeandikwa utamaliza kuni kwa kuchemsha mawe. Lakini juzi nikaona jamaa mwingine kaandika mawe yameiva na mkaa umebaki. Wale ambao mimi nafahamu nilipookoka nilikuwa namna gani na sasa nimefika wapi. Nataka nikushuhudie ya kwamba viwango vyangu viko mahali fulani. Sijafika. Najua sijafika, lakini niko mahali fulani. Na kwa level niliyofikia, nenda kwa mganga yoyote, utamaliza kuni kwa kuchemsha mawe. Utamaliza kuni kwa kuchemsha mawe. Maana Mungu ana ahadi juu ya watu wake ya kwamba hakuna uganga wala ulozi wala uchawi juu ya watu wake wana wa Israeli. Utapinduka, utapanda, utashuka. Wana wa Yesu hawarogeki. Wana wa Mungu hawarogeki. Na ukitaka usirogeke, pandisha viwango vyako. Ulivyoanza mwaka wa kwanza, ulivyomwamini Yesu, baada ya mwaka mmoja hakikisha viwango vyako vimepanda. Ukifanya hivyo, hakuna uganga wala ulozi wala uchawi utakaoweza kufanikiwa. Anasema katika Isaya, hakuna silaha itakayoinuka dhidi yako itakayofanikiwa juu yako. Na anasema huu ni urithi wa watumishi wangu, urithi wa watumishi wa Bwana. Hakuna silaha, Mungu ametuahidi hakuna silaha itakayoinuka ikafanikiwa kwenye maisha yetu. Tulioamua kumtegemea Bwana, tulioamua kupandisha viwango, hakuna silaha itakayoinuka ikafanikiwa. Sasa lugha ya kimahaba, mpenzi, unajisikiaje? Bwana, neno la Mungu linakuita mpenzi. Mpenzi, acha hao wapenzi feki. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Haleluya. Katika mambo yote. Katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Na kuwa na afya yako. Pokea hayo maombi. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndiyo hapa sasa nakuja na swali. Maeneo ambayo tunatakiwa kufanikiwa ni mambo, naomba mnijibu basi, ni mambo. Ndoa iko kwenye hiyo orodha? Kazi iko kwenye hiyo orodha? Uchumi uko kwenye hiyo orodha? Familia iko kwenye hiyo orodha? Kiroho kiko kwenye hiyo orodha?
Kiwango cha maombi kiko kwenye hiyo orodha. Cheo kiko kwenye hiyo orodha. Hebu vihesabu vingine vyote unavyovijua. Fedha, dhahabu, kumiliki. Anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ninamwomba Mungu leo mtu apatwe hasira ya kufanikiwa katika mambo yote. Mtu ashikwe na hasira ya kufanikiwa katika mambo yote. Mafanikio yote, ili ufanikiwe, huwa ni lazima uwe na hasira na hali ulionayo ya sasa. Ningekuwa nakaribia kumaliza. Nina pointi mbili ambazo ujumbe huu ulikuja kwa sababu yake, ambazo ndo nataka nimalizie. Maana kanuni za kuinuka kwenda viwango vingine, iwe ni kuna kanuni za kifedha za kuinuka kifedha, kuna kanuni za kuinuka kielimu, kuna kanuni za kuinuka kwenye familia, kuna kanuni za kuinuka kwenye maombi, kuna kanuni za kuinuka kwenye maisha ya kiroho. Zipo kanuni kwenye kila eneo, lakini kuna mambo mawili ambayo ninatamani nikushirikishe, ambayo ndiyo chanzo cha ujumbe huu. Mambo mawili, ufanikiwe katika mambo yote. Lakini hapa tulipo kuna watu tayari walishajitoa kwenye baadhi ya mambo. Kwa mama, mimi ni wa hivi hivi tu. Walishajitamkia hivi, mimi ni wa hivi hivi. Elimu yenyewe sikusoma. Nina bahati mbaya. Sikuzaliwa kwenye familia tajiri. Sikuzaliwa kwenye familia ya waliosoma. Ndiyo maana niko hivi hivi. Kwa hiyo nitaendelea kuwa hivi hivi. Hiyo ni lugha ya shetani. Hiyo ni lugha ya wasiotaka kupanda viwango. Kuanzia leo, badilisha maneno unayoyatamka juu ya maisha yako. Kuna walimu hapa. Walimu. Kuna mchungaji mmoja, ngoja niachane na walimu kwanza. Mchungaji mmoja alienda kwenye shughuli fulani, watu wakawa wanajitambulisha, I am the managing director of this company. Anakaa. Anasema mimi ni fulani fulani, ni board member wa shirika fulani. Anakaa. Ulipofika wakati wake, anasema mimi ni fulani, I'm just a pastor. Haya, nilishawahi kusikia walimu, kazi yenyewe ya walimu tu. Kazi yenyewe ya walimu tu. Unayoyakiri. Kwa hiyo, I'm just a pastor. Ni mchungaji tu. Alikuwa anamaanisha wale waliojitambulisha, mimi ni CEO, mimi sijui ni mwenyekiti wa nini, mimi ni mkurugenzi sijui wa kampuni. Alikuwa anamaanisha hao ndio Bwana kawaona, ila yeye ana balaa. He is just a pastor. Yaani sijui ni mkosi gani umemkuta. He found himself just a pastor. Mtu anakwambia umekosa hata kaualimu. Mwanangu, hata kaualimu tu umeshindwa. Mimi ni mwalimu by profession, degree yangu ya kwanza ni ya education. Nilikuwa nawaambia wanafunzi hivi, unajua miaka ya zamani waliokuwa wanaenda ualimu, wale ambao division 1 wameshachukuliwa kwenda A level, division 2 wameshachukuliwa kwenda A level, division 3 wamechukuliwa kwenda vyuo fulani, alafu division 4 ndio wanabaki sasa. Ndio hao walikuwa wanauliza hata ka ualimu umekosa. Nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu, mimi sio mwalimu wa aina hiyo. Maana division form 4 ni na division 1, form 6 ni na division 1 ya point 8. Kwa hiyo mimi sijaja ualimu kwa sababu nilifeli. I did not decide to be a teacher because I failed. I'm not a failed teacher. I'm Intelligent. Ukupata division 1 unafikiri ni mchezo? Form 6 ya point 8. Kwa hiyo my profession cannot be a limit to me, to my success. Taaluma yangu haiwezi kawa kikwazo cha mimi kuinuka. Na ndiyo maana wakati wewe unasema I am just a teacher, rais aliyeongoza nchi hii wa kwanza, he was a teacher. Hallelujah. Nchi hii hata kina Majaliwa ni wa kwenye maisha yao wameweka mipaka. Ili anaweza kufanya, ili ninaweza nikamwendea nikaomba, lakini hili nadhani mjomba wangu yupo Wizara ya Maliasili, nadhani hili mjomba atafanyeje? Atalifanyia kazi, atalifanikisha. Halafu mimi kuolewa, nadhani mimi na sura nzuri. Kwa hiyo sura nzuri nadhani utapata tu mume. Kwa hiyo unawekeza kwenye kujipamba, unawekeza kwenye kuvaa vizuri, unapiga suruali za ukweli na suti za ukweli. Kama ni kijana wa kiume unapiga suti za ukweli na unasema nikiwa mtanashati tu, I think mambo yataenda tu. Yaani umemwekea Mungu, umemchagulia Mungu hiki ndo naweza nikakushirikisha, lakini hiki hapa wewe niachie mwenyewe. Ndio hapo sasa ule msemo utapambana na hali yako unakuja. Mungu anasema aha, hiki umeninyima nafasi na hiki umeninyima nafasi, utapambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa upendo ameleta ujumbe huu kutukumbusha. Yaani kuna watu wameweka hiyo mipaka, halafu at the same time wanataka wajione wanainuka viwango vingine. Anataka aone huduma yake inainuka, wakati at the same time yuko busy kusema vibaya wachungaji na watumishi wenzake, yuko busy. Yani kuna vitu anavyovifanya hata Mungu akitazama anasema huyu sio wa kumpandisha viwango vingine. Amekujalia tu kamuujiza, kakafanyika kamuujiza kamoja, kiburi hicho ndo kikaota, ukaanza kujiona wewe ndio wewe, unaanza kudharau na kusukuma watu kama vile huna akili nzuri. Mungu akiangalia hata unapopiga magoti, Baba nipeleke viwango vingine, nataka kuona viwete wakinyanyuka. Mungu anasema aha, kwa akili hizo utabakia pale pale mpaka kichwa chako kitakapofunguka. Huwezi ukaenda viwango vingine kama kuna baadhi ya mambo unaenda kinyume na kanuni. Kwa mfano, kama ni kumwamini Mungu, unamwamini Mungu na unamshirikisha Mungu kwenye mambo fulani. Kwenye kazi unasema umeshachukuliwa na ule msemo ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Unavitenganisha vitu. Ndiyo maana unapokuwa kazini unakuwa na sura nyingine, ukija hapa kanisani unakuwa na sura ya kanisani. Hata ulivyovaa leo umevaa kikanisa kanisa, lakini siku ya kwenye biashara na kazi yako, kwa sababu ni kwa Kaisari, unavaa vyovyote. Kwa nini? Kwa sababu huko ni kwa Kaisari. Umesahau ya kwamba waliotenganisha hayo mambo ya secular na kwamba kuna mambo mengine ni secular.
Na mambo mengine ni ya Mungu, kama vile wanasiasa leo. Wanasiasa mnaonisikiliza, nataka niwaambie msituchanganye. Siasa na kanisa huwezi ukavitenganisha kutokea zamani. Ndiyo maana zamani watawala wa kisiasa walikuwa wanasimikwa kanisani. Huwezi ukavitenganisha hivi vitu. Na hii ndio inasababisha mkiwa nje ya kanisa mnakula rushwa, mnafanya mambo ya ajabu kwa sababu mnajua hatuko kanisani. Kumbe maandiko yanatuambia chochote mnachokifanya mnatakiwa kukifanya kama kwa Bwana.
Askofu, nini nini nini. Msituchanganye. Msituchanganye kabisa. Kinachozuia watu wasipande viwango vingine, cha pili ni kuacha upendo wa kwanza, kuiacha juhudi ya kwanza, kuiacha the first passion, ile desire, upendo wa kwanza. Ndiyo maana Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 4, wajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo tena. Uko nina neno juu yako kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi ushauri sasa, umeacha juhudi ile ya kwanza, umeacha ile hamu uliyokuwa nayo kwa ajili ya Bwana, ile ya kwanza wakati unaanza, umeacha. Anatoa ushauri, anasema hivi, kumbuka ni wapi ulikoanguka. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Maanake ugeuke. Kutubu maanake ni kugeuka. Ulikokuwa unaelekea unageuka, unaanza kuelekea uelekeo mwingine. Ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Yeremia 6:16, hilo ni andiko la mwisho. Yeremia 6:16 inasema hivi, Bwana anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, mapito ya zamani, mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaulize habari za mapito ya zamani, alafu muulize pia hii wapi njia iliyo njema. Mkishapewa jibu, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini mstari unasema, lakini walisema we don't want, hatutaki. Hatutaki kuuliza mapito ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu sisi we feel we are advanced. Tuna teknolojia mpya leo, tuna WhatsApp, tuna nini. Hatuhitaji eti niende kwa mzee Ngimba nikaanza kumuuliza, hivi mzee, zamani mlikuwa mnaombaje? Zamani mlikuwa mnafanyaje huduma? Nikaanza kuuliza uliza hayo. Nitaenda tu Google. Unaingia kwenye Google, unaingia kwenye Google, unakutana na mapornography, unakutana na vitu vya ajabu ajabu. Lakini amesema hivi, mkiuliza mapito ya zamani mkaenda kwenye hiyo njia, ndipo mtakapopata raha. Kwa nini leo watu hawana raha? Kwa nini leo vijana wadogo wanajinyonga? Unakuta amejitundika. Kwa nini? Vijana mpo? Vijana mnafikiri kwa sababu ya kujua Kiingereza, umesoma English medium, mzazi wako akikosea mami, it is not like that, unamsaisha, it is like this. Na mnafikiri you know it all, mnafikiri mnajua kila kitu. I have come to sound a trumpet. You don't know everything. Hamjui kila kitu. Kuna vitu mnatakiwa muulize watu wa zamani. Hamtaki hata kuipokea.
Nataka niwaambie kuna mambo mnatakiwa ukakae kwa mzee umuulize, hivi baba, hivi mama, binti sasa unaenda kwa mama, hivi mama, kwani nyinyi enzi zenu mambo haya na haya na haya ilikuwaje? Mama atadownload vitu ndani yako ambavyo ukitembea katika hivyo ndipo Biblia inaahidi kwamba utapata raha kwenye maisha yako. Lakini wale jamaa wa enzi zile walipoambia wakasema hatutaki. Naomba na nyinyi msifanye kama walivyofanya hao jamaa. Naomba tusimame. Ulizeni mapito ya zamani. Upentekoste ulianzaje? Naomba praise and worship. Wapentekoste walianzaje? Ulizeni mapito ya zamani. Niliwashuhudia asubuhi wakati tunaokoka, tuliokoka nyakati ambazo wale waliotuhubiria walikuwa wakisimama kuomba, shati lote linaloana jasho, shati lote linaloana jasho, nguo zote zinaloana jasho, kila mara yuko kwenye mafungo, alafu amefunga siku 3, lakini shambani anaenda, anashinda shambani. Unajiuliza hiyo energy ilikuwa inatoka wapi? Anashinda shambani, jembe la mkono au kulima na ng'ombe, yuko kwenye maombi ya siku 3. Alafu baada ya kulima jioni kuna ibada, hata kuchelewa hamna, anaingia kwenye ibada, na kama ni mkesha anakesha, na maombi yanayofanyika jasho linatoka, sauti mpaka zinakoroma, zinaharibika. Kwa nini? Walikuwa wanaomba kwa nguvu. Mimi ndivyo nilivyojifunza Upentekoste at the first place kwa wale waliotuhubiria. Lakini cha kusikitisha, kina mzee Chenge, nyinyi ni mashahidi, mmeokoka miaka ya zamani, hivyo kina mzee Ngimba, ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini leo hawa hawa wazee baadhi yao wanatuambia huo ulikuwa ni upumbavu, ni ujinga, msifanye hivyo, hamtakuwa na hekima, msifanye hivyo, mtaonekana sio wastaarabu. Kwa leo tunaabudu ustaarabu, kuomba kistaarabu, hakuna jasho kutoka. Yeah. Mimi ni afisa, nina cheo fulani, kwa unaomba kwenye huo huo ustaarabu, kwa sababu ili uingie kwenye viwango vya rohoni kuna energy fulani ambayo inatakiwa itolewe, ikutoke. Ndio maana Mathayo 22:37 hadi 40 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Sasa tunaleta kuomba kwa sauti za juu. Kwani Mungu tunampigia kelele? Unamfananisha Mungu na mwanadamu? Eti wewe ukishauti unampigia Mungu kelele, unamweka, unamshusha Mungu kiwango hicho, eti atasikia kelele? Kumbe ni mbinu ambayo shetani anaitumia ili sisi tupoteze energy. Ndiyo maana kwa ustaarabu huo ni ngumu mlokole kuomba kwa saa zima, kwa masaa mawili, kwa ustaarabu huo akiwa na energy. Wewe fikiria maombi ya Yesu wakati anaomba, anakaribia kukabili msalaba. Biblia inasema wakati anaomba alitokwa jasho, na si jasho tu, paka la damu. Manake kuna energy fulani ambayo ya kimwili kabisa ilikuwa inatumika. Leo sisi tunasema nimepiga suti yangu. Tunaleta ustaarabu, na shetani ndio anasema ehe, ngoja hawa niwaonyeshe, niwanyoshe. Wakati uko unajaribu kukeep huo ustaarabu wako na cheo chako, anakupiga pepo la usingizi hapo hapo kwenye kiti chako, unaanza kukoroma, mwisho ukikurupusha unaweza toka Yesu, alafu mko kwenye maombi.
Kwa sababu ya ustaarabu. Naomba nikusaidie Mungu. Wewe unaweza kumsaidia nini Mungu? Yaani uko kwenye maombi, ulikuwa umelala kama Petro alivyokurupuka, alivyotoka kwenye usingizi. Elia na Musa wanaongea na Yesu. Yesu, tujenge vibanda. Ni mambo ya kukurupuka. Kaulizeni mapito ya zamani. Ukitaka kuinuka viwango, kumbuka ni wapi ulipopotelea, urudi pale. Mahali ambapo ulipoteza passion kwa ajili ya neno, mahali ambapo ulipoteza passion kwa ajili ya maombi, mahali ambapo ulipoteza passion kwa ajili ya roho za watu ili wamjue Mungu, pale ulipopotezea, rudi mahali pale, rudi mahali pale. Ombeni wimbo. Rudi mahali pale. Mungu anasema rudi mahali pale, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Wa kanisa la habari maalum ni wakati wa kuinuka kwenda viwango vingine, lakini kwa ustaarabu na vile ambavyo kuna mambo tunayapuuzia.
Bwana
It will never happen.
uniinue kwa imani, nisimame,
It will never happen. Mungu anataka turudi. Mungu anataka tumwamini na kumshirikisha katika kila jambo.
nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Bwana,
E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Hebu naomba omba maombi ya kukataa kiwango ulichoko ili Mungu akupeleke kwenye kiwango kingine.
Nataka nipandishe juu zaidi yale mawingu.
Na kama kuna kitu ambacho unaona kabisa hiki baada ya kukiacha ndiyo maana nimeanza kupoteza neema, nimeanza kupoteza viwango, kila mwaka niko vile vile, kila mwaka niko pale pale.
Ninaomba niinue e Bwana
Naomba nisikie watu wakiomba Mungu kwa jinsi ambavyo umeelewa maneno haya na ujumbe huu.
unipandishe.
Bwana anataka tuende viwango vingine.
Nataka
Haleluya, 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 haleluya.
nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu.
Hebu anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana juu ya kiroho chako, mwambie Bwana juu ya
Nitaomba.